Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ambayo sasa tunaingia kwenye swala nyeti. Kama nilivyokuelezea hapo awali, swala nyeti leo tunaangazia zaidi hatma ya ule mchakato wa BBI kufufuliwa upya katika siku ambayo tayari kamati ile ambayo ilikuwa ikihusika na BBI inayoongozwa na Dennis Waweru walikuwa na mkutano na wanahabari na kusema kwamba wataunga mkono jitihada ambazo zitakuwa zinaelekezwa katika mahakama ya upeo. Hii ni kumaanisha wanakata rufaa. Je, tunasonga mbele, tunapiga hatua ama tunaendelea kurudi nyuma? Tutaangazia masuala kama haya tukiangazia athari mbalimbali mtazamaji hapa, tukiangazia athari za kisiasa na vile vile tukiangazia zaidi athari katika gurudumu la sheria hapa nchini Kenya. Kwa nini nasema hivi? Itakumbukwa kwamba idara ya mahakama imepewa sifa sana kutokamana na uamuzi ambao ulitolewa wiki iliyopita, uamuzi ambao ulisema kwamba ule mchakato wa BBI utabakia pale pale, yani usimamishwe. Hii ni kupitia mapendekezo ambayo yalipunguzwa kutoka 22 hadi 19. Nitaanzia pale ambapo tuliachia siku ya Ijumaa usiku, wakati ambapo wakili mmoja ambaye tulikuwa tunazungumza naye kwenye kipindi kile cha kumalizia pale nje ya mahakama ya upeo, yani Supreme Court, alianza na kusema kwamba kuna uwezekano kwamba tutaelekea katika mahakama ya juu, mahakama ya upeo kukata rufaa, na ndio kana kwamba tunaelekezwa huko. Studioni mtazamaji, katika studio zetu zilizoko mjini Kisumu pale katika kaunti ya Kisumu, naye mchanganuzi wa kisiasa ambaye ni wakili Ken Amondi, asante sana kwa kuwasiliana nasi. Na kutoka katika kaunti ya Mombasa vile vile naye pia mchanganuzi wa masuala ya sheria ambaye pia ni wakili, asante sana ndugu Shimaka kwa kuweza kuwasiliana nasi siku hii ya leo, jioni ya leo. Nitaanza na swali ambalo nawapa nyote wawili. Je, mulitarajia kwamba tutaelekea katika mahakama ya upeo kukata rufaa? Nikianza na ndugu Shimaka.
Asante sana Bwana Manzu. Mimi kivyangu jambo la kukata rufaa katika koti kuu ni jambo ambalo mimi kama wakili nilitarajia sana. It is long overdue kwa sababu katika kesi yoyote aina hile lazima ilikuwa itafika katika mahakama kuu, yani Supreme Court, ili masuala yote yaweze kufanyia uamuzi ambao utakuwa sasa ni kama kielelezo katika siasa na kesi za nchi yetu. So mimi nilitarajia, kwa msimamo wangu, nilitarajia kwamba lazima katika wahusika wote waliohusika katika kesi zote High Court, Court of Appeal, lazima mmoja wao angefika katika Supreme Court.
Kama mmoja wa mawakili ambao umekuwa na tajriba pale Mombasa, labda ni misingi gani ambayo uliona ukaona kwamba hapa tutaelekea katika mahakama ya upeo kukata rufaa?
Masuala ambayo nilifikiria lazima italazimisha mahakama kwenda wahusika kukata rufaa ni jambo kuhusu IEBC kama jambo la kwanza. Manake IEBC katika uamuzi ilisemekana issue ya quorum, ile nilijua lazima washikadau wataendelea kule. La pili ni kawaida kama wakili ni kwamba kila pati anayehusika katika kesi huwa na shughuli ama mafikiria kwamba hajashindwa. So katika hiki kilumbano ambacho kilikuwa ni mchakato wa kitaifa, ilikuwa ni lazima upande ule hautaridhika ungeendea kukata rufaa katika Supreme Court.
Vyema kabisa, asante sana. Vile vile tunaye kutoka Kisumu pale Ken Amondi, labda upande wako ni misingi gani ambao uliona kana kwamba ni hii kesi itaelekezwa katika mahakama ya upeo na kukatiwa rufaa?
Kwanza wacha niseme nashukuru sana kwa kunialika katika hii kipindi. Cha pili, vile mwenzangu tayari amearifu, unajua ya kwamba kuna ile process ama ngazi ya koti katika nchi ya Kenya, na ni ya kwamba ile koti ya mwisho kabisa ambayo tunaweza sema inaamua swala with finality ni Supreme Court. Kwa hivyo ile mlengo ambayo inakaa hawakufaulu katika Court of Appeal, definitely walikuwa na ile final option ya kwenda katika Supreme Court ili kwamba yale maswala ambayo yana utata ya Amuliwe ina fashion yenye tunaweza sema ni final, na iwe ya kwamba Supreme Court itakuwa imetoa sheria kulingana na hayo masuala. Kwa hivyo sio strange ya kwamba kuna wale parties ambao hawakufurahia uamuzi wa Court of Appeal na kwa hivyo wameamua kukata rufaa katika Supreme Court.
Kulingana na hali ilivyo, ndugu Ken, unakuta kuna yale mapendekezo ambayo yaliweza kusomwa vyema na baadhi ya wale majaji ambao walikuwa katika mahakama ile ya rufaa na kuelezea kwamba ni mapendekezo ambayo yaliyojitokeza kuwa mazito zaidi. Je, upande ambao wa mwanasheria mkuu hivi sasa anaelekea katika mahakama ya juu kuenda kukata rufaa, unadhani yale mapendekezo 19 ambayo yaliweza kutajwa pale ni mapendekezo ambayo anaweza kukabiliana nao na hatimaye kuyaangusha yote kwa pamoja?
Kama wakili naweza kusema ya kwamba sioni ile uwezekano ya kwamba zile vipengele 16 huenda zikaangushwa zote na Supreme Court. Ya pili, pia lazima tuelewe ya kwamba kulingana na suala la Kenya kwenda katika referendum, kulingana na ile order iliyotolewa na mahakama kuu High Court na pia ikasisitizwa na Court of Appeal, ili tuende ama tusiende katika referendum, bora orders kama tatu zilizotolewa na hizo koti za chini. Kuna zile orders ambazo bora zimekuwa sustained, bora hata Supreme Court ikubaliane na zile orders, hata ikikataa zile zingine, bado hatutaweza kuenda katika referendum. Na nasema hivi kwa nini? Ukiangazia kwa mfano ile swala la basic structure ambayo Court of Appeal iliweza kuangazia kwa utata, kwa undani kabisa, utapata ya kwamba kuna zile vipengele, kwa mfano swala la institutions, constitutional zile commissions ambazo zimewekwa katika katiba, na naangazia sana swala la IEBC, na utapata ya kwamba itakuwa ngumu sana kwa Supreme Court kutoa uamuzi tofauti na ile ya Court of Appeal ambayo tuseme itakubalia institution ingine ikiwa ni parliament ama ile kamati ya BBI kuingilia kazi ya Constitutional Commission ambayo ni IEBC. Ya pili, ukiangazia suala la institution ya judiciary ya mahakama, ambapo tunajua ya kwamba ile BBI initiative ilikuwa ina propose ya kwamba tuwe na ile ofisi ya ombudsman ambayo itaangalia vile majaji wanafanya kazi, na tena hapo unapata ya kwamba itakuwa ngumu sana kwa Supreme Court kutoa uamuzi ya kwamba swala kama hilo aliingilii kabisa ama haiadhiri ile independence ya judiciary. So utapata kwamba at least kupitia kwa hizo issues mbili, hata kama zingine zote zitapita na hizi ile Supreme Court ipate ya kwamba these two articles ni lazima ziwe sustained, basi bado hatutaweza kwenda katika referendum. Kwa hivyo mahali from nikiongea kama wakili, position yangu ni ya kwamba at this particular stage appeal katika Supreme Court haikuwa jambo ambalo naweza sema ni a good idea ambapo Attorney General inafaa afikirie, ingawa najua ya kwamba kuna ile decision ya Court of Appeal, especially penye walisema ya kwamba ile composition ya IEBC haikuwa sawa, na kwa hivyo angefanya zile waliita policy, kuna zile hawezi fanya policy decisions. Na unapata ya kwamba kuna yale masuala mengi ambayo tayari IEBC Imeyaangalia, imeyafanya. Kwa mfano, tunaelekea uchaguzi mkuu 2022.
Naam.
Tunajua ya kwamba tayari kuna vile IEBC ishafanya ile washaanza procurement process ya KIEMS kits ambazo zitatumika ili kufacilitate ile wanaita transmission ya matokeo ya uchaguzi kutoka kwa constituencies mpaka ile National Tallying Center, na tunajua ya kwamba hiyo ndio ilikuwa swala tatanishi sana katika uchaguzi wa 2017.
7. Naam.
Sasa kama tukifuatia ile uamuzi ya Court of Appeal, then itamaanisha kwamba hiyo process na mahali penye imefika sahihi, definitely kuna shida kubwa sana. So pengine ni yes.
Asante, asante sana. Wacha nimpishe Leonard naye pia atuelezee upande wake, maanake Leonard, kuna zile mapendekezo yale ambayo yalipunguzwa kutoka 22 hadi 19. Unadhani yanaweza kuangushwa wakati ambapo hii kesi itakuwa ni yenye kuanza katika mahakama ya upeo?
Kivyangu kama muhusika, hatuwezi jua kamili vile majaji wa koti kuu watakavyoamua, lakini maoni yangu ni kwamba itategemea ni vipi mawakili watavyoangaza kesi yao katika Supreme Court. Pili, inafaa tuelewe kwamba hapa kuna mtego wa panya na paka. Katika kuappeal kuna yale matarajio kwamba yatakuwa. Je, hayajakuwa, itamaanisha BBI Secretariat na Attorney General watakuwa wameoga zaidi katika kinyang'anyiro hicho cha BBI na matokeo katika Supreme Court. So kivyangu mimi naona ile hali kwamba the Supreme Court chances ya wao kumaintain uamuzi wa Court of Appeal it is 90%. Chances kwamba wanaweza rekebisha ama geuza yale mageuzi it is 10%. That will be my analysis kama nilivyoangalia kuanzia High Court, Court of Appeal na pale Supreme Court, matarajio yangu. So katika hivi vigezo ambavyo vimepelekwa hivi vimepunguzwa ni muhimu, lakini chances ya kubadilishwa very low. That will be my take.
Asante sana. Nadhani tutarudi kwenu baadaye. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini niko na Leonard Shimaka ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa pale na Ken Mondi. Hawa ni mawakili na vile vile wachanganuzi kuhusiana na masuala ya sheria, kutuelezea hasa ikiwa leo rufaa itakwenda kupigwa ama itawekwa pale katika mahakama ya upeo, hali itakuwa vipi, athari zake ni zipi? Ndio swali ambalo tutakajokuwa tunaliangazia baada ya mapumziko mafupi tu. Hivyo basi endelea kuwa nasi.